77 alitwaa taji la Jumuiya ya Madola kwa sekunde 10.2. Kwa mara nyingine alivua raia wa Afrika Kusini Akani Simbine ubingwa.
It means a lot with me and my team because this is what we've been planning for all along. My coach, my manager, everybody has been planning for this. And it's one of the gold medals that we were planning for at the start of the year, and I'm happy that we have achieved it.
Simbine alipoteza taji la Afrika kwa Omanyala mjini Reduit, Mauritius mwezi Juni kabla ya kusalimu amri tena mjini Birmingham. Omanyala pia alivunja rekodi ya Simbine ya Afrika ya 9.84 mwaka 2021 wakati wa Kip Keino Classic uwanjani Kasarani jijini Nairobi. Simbine aliridhika na nafasi ya pili mjini Birmingham kwa sekunde 10.13, naye Yupun Abeykoon kutoka Sri Lanka akanyakua nishani ya shaba kwa dakika 10.14. Omanyala ambaye alikuwa ameahidi taji la Jumuiya ya Madola chini ya sekunde 10 ni Mkenya wa kwanza kushinda dhahabu ya mita 100 kwenye Jumuiya ya Madola tangu Serafino Antao mwaka wa 1962.
Kitu moja naangalia ni kuacha legacy Kenya. Kuacha legacy yenye hata nikaa nitakuwa nimetoka duniani bado watu wataikumbuka. Na hope tutakuwa na many sprinters, na hope tumefungulia njia ma sprinters wengi wanakuja.
Shalin Mwende, Look Up TV.